Niko sawa.
Ah, nipe yako. Juu naona hiyo 5000 nafaa niwapee nyinyi wawili.
Mbona unakataa kupeana yako?
If you are loyal and they are loyal, then nawapea hiyo 5K. So mbona unaogopa kupeana simu?
Simu yangu haina kitu.
Tupe ni sawa.
Okay.
Pe basi.
Hiyo ni mtihani unapita. Kama uko msafi, cash money.
Shika umpesa, unajua pin yake.
Mm.
Okay. Let me start with yours. Sijui mbona ulikuwa unakataa yako. Wacha
Hii message ni ya nini?
Ni ya nini babe?
Hebu usome hii message.
Ni ya nini? Kwani umemuonyesha nini wewe?
Hii message ni ya nini? Ah, hebu soma hii message.
Si simu si ni yako.
Yeye hayuko huku. Hii si ni hii simu unatumia na nani?
Babe.
Ah, hii si message ndio hii inaonekana hapa. Ati ukijaribu kuleta upuzi nitaambia bwanako.
Utaambia bwanako.
Pesa gani yenye mnaongelea hapa?
Umwambie tu.
Sasa nitakwambia tukifika home aki.
Niambie hiyo pesa ni ya nini? Hapana, hapana. Kila mtu aende kivyake.
Please.
Mimi sitaki kuona kwangu. Kama hutaki kunielezea hii statement.
Guy. So ona mambo yenye umeleta.
Sasa mambo gani? Si simu ni yako na text ni zako.
Nielezee hiyo statement. Hebu nielezee ni pesa gani hiyo unasema? Si unanijua mimi nikikasirika? Si unanijua? Yeye hajui. Sasa ni Cindy amekuja akafu, kumbe wanapanga kuniibia pesa na hawataki kuniambia. Na yeye pia tumepanga na yeye mambo mengi. Si huwa nakuprovidea.
But ulikuwa umeplan for how long kunificha ama kumwambia?
Hiyo ni mambo yetu tungeongea kwa nyumba. Hiyo mambo ungeniuliza kwa nyumba unapanga for how long? Si huwa tunaongea. Sasa kwa nini mnapanga kunifanyia kitendo mbaya na huwezi niambia? So pesa yangu uko nayo?
Niko nayo, but ulikuwa una prefer akulete mtu mwingine achukue waende na hiyo pesa?
Sikuwa na prefer, juu sikuwa na kitu kama hiyo kuwa kinaweza fanyika.
Ile kitu nimekuja kujua, AC alisema wakati alitumwa na Baba Natasha, mama Natasha, hapo ndio hisia zilianza. Si hiyo ndio ilikuwa first time kulala na yeye?
Yeah, hiyo ndio ilikuwa first time.
Ama kuna wakati mwingine mlikuwa mmelala na yeye?
Tulikuwa hatujalala na yeye lakini tulikuwa ni kama tumeanza kukua associate, lakini asikuwa na hiyo mawazo ya kuwa na urafiki na yeye. Lakini sasa yeye kumbe alikuwa ametumwa kukuja kuni trick mimi.
Juu amesema wakati alitumwa ni kama alikuwa na hisia zako.
Side chick.
Alikuwa side chick.
Ni kama side chick.
Madam, unaitwa nani?
Esther.
Esther.
Yeah.
Wewe ni side chick kwake?
Hapana, mimi nambeba kaa my hubby.
Your hubby.
Yeah.
Umekuwa ukijua kwamba kuna mke wako? Kuna mke wake hapa?
Nilikuwa najua but alikuwa ameniambia wataachana. Tubaki mimi na yeah.
Wataachana. Who came up with this plan ya kuiba pesa? Naomba unisaidie kiti hapo, director. Nisaidie kiti hapo tafadhali. Nisaidie hicho kiti. Niko na maswali sababu nimeona hii kesi isipoenda hivyo, wewe unataka pesa yako, si ndio? You want your 2 million.
Yeah, nataka. Yeah.
Who came up with the idea ya kuchukua hiyo loan?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
John, nikuulize swali. Umesema mimi ni malaya. Umeniita malaya?
Nani amekuita malaya?
Si umemwambia tumelala mimi nilikuwa siku moja.
Mimi sijakuita malaya.
Ukimaanisha hivyo ulikuwa unamaanisha nini kasi malaya?
Hizi vitu hazikuwa zifika hapo. Juu ilikuwa siri yangu na wewe.
Siri gani hiyo mnaongelelea?
Sikutaka hiyo side ingine wife ajue hii mambo. Nilikuambia nita create time nitakuja kujua.
So mi unanificha. All that time tumekuwa na wewe.
Lakini si tulikuwa tumeongea.
All that time tumekuwa na wewe, mi ni wa kufichwa. Mi huku unataka nijulikane ama nini?
Tulikuwa tushaongea hiyo mambo.
For how long have we dated? Mi na wewe 2 years.
Around 2 years.
So ilikuwa tu ipotelee tu hivyo, ikunywe tu maji. Mi ni wa siku moja. Ulimwambia hivyo, mi ni malaya wako.
Wewe si malaya. Kuna mtu amekuita malaya.
Okay, ukimaanisha mi ni wa siku moja, wamaanisha nini? Niambie.
Okay. Lakini hii mambo kwani kumbe pesa zangu pia ulikuwa unajua. Hii time yote tumekaa na wewe pia hujaniambia.
Mi sikuwa najua. Mi ni bibi tu, bibi huyo mwenye unaita bibi yako, yeye ni mkora. Alinituma mi kwako.
Nikuje nichukue hizo pesa. But mi si hadi huku hatukuwa tumepanga, huku umeniambia about that money. Mbona ulikuwa umenificha about hiyo pesa? Like hatukuwa tumeongea, like pesa ni kitu ya kunificha mimi.
Siwezi kuficha, lakini wewe uliiba hiyo, mlichukua, mlishirikiana na yeye mkaniibia pesa yangu.
Mi si mwizi, mi ni bibi yako.
Hata kama wewe ni bibi yako, ukichukua kitu yangu kama hujaniomba, si hiyo ni wizi?
Mi sikuiba kwako. Bibi yake ni bibi, huyo mwenye unaita bibi yako ni alikuibia pesa, si mimi. Mi nilichukua nikakuwekea safe ndio tu invest.
So uko na pesa yangu?
Niko nayo.
Mi nahitaji pesa yangu.
Hiyo ni pesa yangu, ni yetu sisi wote tuta invest about.
Unajua shida yenye mi napitia huko nje kutafuta hiyo pesa, alafu sasa hii mi nalipia loan yenye hata sijui hiyo pesa ilienda wapi.
Mi hadi yenye mi stress yenye tu niko nayo na nimejam sana ni kusema mi ni wa siku moja. Kwa hivyo mi si mtu mi huku unanikauntia kwa life yako anything. Mi tu ni umenilentia, si unakujanga kwangu tunalala na wewe, eh? Ama ukujangi, si unakuja unalipa rent. Mi na wewe ni nani unachukulia mi na wewe as in sisi ni nini tunafanya?
Ni ukweli, lakini wewe ndio uliipeleka haraka, hii kwa ifikie huko.
Oh, so mi nilikuwa wa kubuy time peke yake.
Tulikuwa tumeongea hii maneno na tukaagree tutaiweka wazi baadaye. Wewe nilikuwa nimekwambia story yangu na bibi yangu, so wewe tena kumbe mnashirikiana kukuja kuniibia pesa yenye mimi nalala nje. Wewe unajua stress yenye tunapitia huko nje. Mimi nalala nje ili nakutafutia pia, si huwa nakuprovidea kila kitu. Kwa nini vile alikutuma, kwa nini hukuja kuniambia bibi yako anapanga hivi? Wewe ukakuja ukaniibia hiyo pesa. Nakuja kupata nakutana na watu wa TV leo kwa barabara, nakuja napata hiyo message.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Kaya anakupenda sana, mbona nitume mimi nilale na wewe? Kaa nakupenda sana.
Mimi sijasema ananipenda ama anipendi. Kitu naulizia, kwa nini we unatumwa kuja uniibie pesa?
Sasa okay, angetafuta mtu mwingine. Ulikuwa unataka atafuta mwingine ziende na mtu mwingine ama?
Lakini kwa nini hukuniambia? So wewe uko na pesa yangu.
No, I was planning to tell you ile time utakuja tuongee, nikwambie ni mimi niko na pesa, nikwambie ukweli. But imefika point like nimeona like uniambie ukweli hadi sikuwa najua ati umenini uko na hiyo 2M. So mlikuwa mmepanga nyinyi tu, nyinyi wote wawili tu, but mi hukuwahi niambia anything.
Hiyo pesa nilikuwa nachukua tujijenge sisi wote.
Ah ah, ulikuwa una plan.
Lakini ilikuwa surprise, ni kusurprise.
Uni surprise.
Baba John, nikuulize, wakati tulikuwa nawe hapa hukuwahi niambia ya kwamba we na AC mko na uhusiano.
Hiyo ni mambo ya wanaume, si lazima niseme kila kitu. Hiyo siwezi sema kila kitu.
So mimi ni wa kufichwa.
So pia uko na siri zenye umeficha.
Hakuna siri zenye nilikuwa nimeficha. Ni siri, ni hiyo tu, ni mambo ya wanaume. Siwezi funguka niseme kila kitu. Unajua wanaume lazima naweza pita pita hivi.
So umekuwa na uhusiano na AC
Nimekuwa na uhusiano na yeye.
na your wife hajui?
Eh, yeah, yuko aware.
Hii uhusiano umekuwa nayo for how long?
Around 2 years.
2 years.
Yeah.
Ndio umekuwa ukidate na AC.
Yeah.
Na AC yeye ana claim ya kwamba yeye ni second wife.
Ni second wife, lakini sikuwa nimemuintroduce in general. Ni mimi na yeye ndio tulikuwa tunajua.
So meaning your wife hajui ya kwamba uko na another wife.
Yeye ajui. Sasa ni AC ndiye amekuja akafu, kumbe wanapanga kuniibia pesa na hawataki kuniambia. Na yeye pia tumepanga na yeye mambo mengi. Si huwa nakuprovidea.
But ulikuwa umeplan for how long kunificha ama kumwambia?
Hiyo ni mambo yetu tungeongea kwa nyumba. Hiyo mambo ungeniuliza kwa nyumba, unapanga for how long? Si huwa tunaongea. Sasa kwa nini mnapanga kunifanyia kitendo mbaya na huwezi niambia? So pesa yangu uko nayo?
Niko nayo, but ulikuwa una prefer akuletee mtu mwingine achukue waende na hiyo pesa?
Sikuwa na prefer, juu sikuwa na kitu kama hiyo kuwa kinaweza fanyika.
Ile kitu nimekuja kujua, AC alisema wakati alitumwa na Baba Natasha, Mama Natasha, hapo ndio hisia zilianza. Si hiyo ndio ilikuwa first time kulala na yeye?
Yeah, hiyo ndio ilikuwa first time.
Ama kuna wakati mwingine mlikuwa mmelala na yeye?
Tulikuwa hatujalala na yeye, lakini tulikuwa ni kama tumeanza kukua associate, lakini asikuwa na hiyo mawazo ya kuwa na urafiki na yeye. Lakini sasa yeye kumbe alikuwa ametumwa kukuja kuni trick mimi.
Juu amesema wakati alitumwa ni kama alikuwa na hisia zako. So the time alipata hiyo opportunity naye akagrab.
Yeah, sasa ni kama walikuwa wamepanga hiyo. Mimi sikuwa na hiyo lakini vile niliona anajipendekeza kwangu sana. Unajua mwanaume ni mwanaume.
Oh, nilijipendekeza.
Mimi nika fall in love na yeye. Unaona?
So when were you planning kuambia your wife ya kwamba uko na uhusiano na best friend yake na unataka kumuoa?
Hiyo mambo tungepanga juu sikuwa nimepanga kusema hiyo mambo, tungepanga baadaye.
But ulikuwa una plan in future utakuja kumwambia ama ulikuwa unataka ikuwe secret?
Ningemwambia baadaye. Nilikuwa napanga kuja kumwambia baadaye. Haikuwa siri juu hiyo si mambo ya siri for long.
So hapa kuna vile mnatuchanganya. Huyu anasema wewe ni husband na wewe bado unamficha kwa nini? If you love somebody, si unamweka wazi?
Sio kumficha, unajua kila kitu iko na process. Sikuwa nimemficha na nilikuwa nimemwelezea kuwa anipee time, itafika mahali alafu nitamweka wazi. So sikuwa nimemficha.
Ni time iko imefika.
Ni time haikuwa imefika.
But hiyo ni kunificha.
Lakini si tuliongea tukaelewana. Tulielewana na wewe. Sasa mimi kitu yenye nataka kujua, 2 milioni yangu iko wapi? Pesa yangu iko wapi? Pesa yenye mimi nahasolia, nalala nje, nakatwa mshahara yenye hata nakatwa loan yenye mimi mwenyewe sijatumia.
Niko nayo. Niko nayo na niko na hiyo pesa.
Yote.
Yeah. But some nimetumia, sawa. But ile kitu mimi inaniuma, mimi umesema mimi ni wa siku moja. So hakuna ile like una plan na mimi, hauna future na mimi.
Mimi sijasema wewe ni wa siku moja.
Ulimwambia nini? Alikwambia nini?
Alisema amelala na yeye for one day.
Yeah.
Kuna siku
So hiyo inamaanisha nini?
Hiyo ilikuwa ya Hiyo ilikuwa ya kuficha.
Mi maraya tu, mtu wa siku moja.
Hiyo ilikuwa Hapana, hiyo ni ya kuficha tu maneno, lakini sikuwa nataka iende deep sana. Sikuwa najua itafika hiyo saidi ati mpaka pia uitwe. Juu mimi kitu yenye nilikuwa na focus nayo, hiyo pesa yangu iko wapi. Lakini sikuwa nasema ati wewe ni siku moja.
Acha nikuulize swali. Ka hiyo pesa si mimi ningechukua apatie mtu mwingine, ungekuwa proud na hiyo nini?
Singekuwa proud, juu hiyo si kitu mzuri.
Ungefurahia?
Hiyo ni kama wizi.
Na mbona mimi unaniblame unasema mimi ni mwizi yet ni yeye mwizi?
Hiyo bado ni kitendo ya wizi juu mmefanya kitu yenye. Kitu ya kwanza tumeenda umeniwekea mchele. Au kuchukua hiyo pesa kiwalali ama hukuniomba, umeniwekea mchele ndio upate hiyo nafasi ya kuniibia pesa yangu.
Nilifanya hivyo juu angetuma mtu mwingine akuja achukue hizo pesa. So mimi nikaona acha tu ni secure mali yangu ibaki tu na mimi.
Sasa mimi kitu yenye nataka kujua pesa yangu iko wapi.
Pesa yako niko nayo. Na sipati hadi ukuje tuongee, tusikizane, pesa ni mimi niko nayo.
Okay. Karibu, kaa chini. John, mimi niko na swali kwako.
Yes. Yeah.
Hii kesi Madam Susan amenifikishia na nimeiona venye inaendelea. Mimi niko na swali moja kwako. Tumeongea na mke wako. Mimi nataka kujua hii njama yote ilipangwa na nani? Na between huyu na huyu, John, unapenda nani?
Mimi nilikuwa nawapenda wote.
Saa hii tunauliza saa hii unapenda nani between ule na huyu? Huyu hao wawili ni nani unaishi naye kwa nyumba moja?
Ni huyu.
Ni huyu. Na ule?
Huyu alikuwa side chick.
Alikuwa side chick.
Ni kama side chick.
Madam, unaitwa nani?
Esther.
Esther.
Yeah.
Wewe ni side chick kwake?
Hapana, mimi nambeba kama my hubby.
Your hubby.
Yeah.
Umekuwa ukijua kwamba kuna mke wako? Kuna mke wake hapa?
Nilikuwa najua but alikuwa ameniambia wataachana. Tubaki mimi na yeah.
Wataachana. Who came up with this plan ya kuiba pesa? Naomba unisaidie kiti hapo, director. Nisaidie kiti hapo tafadhali. Nisaidie hicho kiti. Niko na maswali sababu nimeona hii kesi isipoenda hivyo, wewe unataka pesa yako, si ndio?
Yeah, Yeah.
You want your 2 million. Who came up with the idea ya kuchukua hiyo loan ya 2 million?
Ni bibi yangu alikuja na hii idea.
Kitu ya kwanza alinidanganya niende nichukue loan, akanipombeleza akasema tufanye biashara juu tufanye miradi fulani, tusikae hivyo. Mimi kwenda kuchukua hiyo pesa, kumbe alikuwa na deal nyingine. Mimi nichukue hiyo pesa, atumie huyu waniibie pesa.
Kwa hivyo wewe huku unajua kwamba ule ako kwa njama.
Mimi sikuwa najua. Ndio hata nimeshangaa.
Ni strategy gani yenye mlitumia hadi mkashikana nyi wawili? Nyinyi ni marafiki ama mko related aje nyi wawili?
Huyu ni best yangu.
Best yako.
Yeah.
Wewe ulitumiaje ule hadi mkaibia huyu pesa? Ulienda aje?
Mimi juu bwana yangu nilikuwa namuomba pesa, mama yangu ako OC, hakuwa anataka. Alikuwa ananiambia every time ni kwenu. Sasa mimi nikaona acha nitumie AC. Sasa mimi nikaambia AC bwana yangu kuna loan anachukua. Nataka nikupee namba yake. Alafu mimi nikapea AC namba. Na yeye wakaanza kuchat.
So wakati alienda alikuletea pesa? Wewe alikupatia pesa?
Hakuna pesa amenipatia, nataka nipe pesa.
Madam Susan, ukisikiza hii kesi umefanya nikatoka haraka, nilikuwa garage na nikasema kwamba anakuja hata wakati nimepigiwa simu.
Yes.
Nikatextiwa nikaambiwa mko huku, nikasema anakuja na niweze kuhakikisha hii kesi venye itaenda because this is a very sensitive case.
Yeah.
Na venye tumeongea na huyu jamaa kwenye simu, kuna vitu nimesikia. Na esi mkifika mahali nyi wawili mko na kesi kukiendelea hivyo. Wewe unajua wewe kwanza, kitu ya kwanza wewe ni mkora.
Hapana.
Na wewe pia unajua nyi watu wawili ni wakora. Nyi mnajua hivyo? Wewe unaishi na huyu kwa nyumba moja, alafu unampangia njama na mwanamke mwenzako. What kind of a picture is that? Na wewe pia uko na makosa. How can you be having a wife kule nje, mnaishi na yeye na uko na mke mwingine kwa nyumba na hujaambia mke wako? Wewe ulikuwa unajua kuna yule mwanamke?
Sikuwa najua.
So after ulimtuma ndio alipendana?
Sasa nilikuwa nadhani
Mmedate naye kwa muda gani?
Around 2 years.
Na pesa yako ilipotea gani lini?
Imekaa karibu 2 years.
2 years.
Yeah.
So mkipatana naye ulikuwa umechukua loan?
Tukipatana na mara ya kwanza. Nilikuwa nimechukua loan, lakini hatukuwa tumeingiana sana naye. Yeah.
So mko mmeingiana na yeye sana.
Yeah.
Samaritan iko hivi. Huyu ni friends na huyu. But alikuwa na spot bwana ya huyu. Time yenye alipewa opportunity akaigrab. Huyu alianza hisia kitambo.
Yeah.
Za huyu.
But ile time, yes, ile time alipewa nafasi, yeye akajikwachulia mume wa mtu. Yes.
So, Esi, unampenda?
Mimi nampenda.
Aya, John, unapenda Esi?
Nilikuwa nampenda.
Asa hii una feel aje unampenda? Nataka tuiekelee mbivu na mbichi.
Sahi simpendi. Sahi simpendi.
Unapenda mke wako?
Simpendi.
So wote wawili wapendi?
Yeah.
Wewe unapenda mume wako?
Nampenda.
Na unataka kuwa naye?
Lakini kama ananicheat hadi na rafiki yangu na aniambii.
Nimeuliza tu swali. Unataka kuwa na yeye?
Yeah.
Niko na swali hapa. Wewe unataka hiyo 2 million?
Yeah.
Pesa iko wapi? Esi.
Pesa niko nayo.
Uko nazo?
Yeah.
Unaweza enda ulete hiyo pesa hapa?
Mi hiyo pesa sitoi. Juu mimi ni bibi yake. So hiyo pesa ni mimi nitakaa nayo. Hadi akuje ile time tusikizane, tuongee, tu plan venye itakuwa.
Unataka kuplaniwe nini?
Invest venye tuta invest.
Na huyu wewe unatakaje na hiyo 2 million?
2 million. Nataka tupewe, tujue vile tutapanga.
Mpeo mkuu na nani?
John.
Mkuu wawili. John, unaona umejikimbia wewe mwenyewe.
Sasa siwezi kubali juu wakati walikuwa wamepanga kuniibia hiyo pesa, hawakuniambia, hawakuni involve. Sasa hata sasa hivi wakinipatia tunapanga na yeye nini? Na huyu kitambo ashasema hapa hiyo pesa ashatumia nusu.
Umetumia pesa ngapi out of 2 million?
1M.
1M.
Yeah.
So imebakia 1M.
Yeah.
Hiyo ndio uko nayo. Na what is there to show that you guys are married? Kuna chochote ya kuonyesha na kwamba you are married?
No.
Hakuna.
Yeah, but we have a future. Tulikuwa na future, mi na yeye.
What defines the future?
We had a plans about investing, then tuoane, mi nikuwe bibi yake officially. Yeah.
So hakuna kitu ya kuonyeshana kuna marriage certificate. Na nyinyi mmefanya harusi ya kanisa?
Yeah.
Mmefanya marriage, mko na marriage certificate?
Yeah.
Who's the legal wife here? Suzy, hata ukiangalia, who's the legal wife here?
Alikuja kwangu pia yeye, unajua ka hakuwa ananitaka angeni accept, angekataa. Unaona? Pia yeye kumaanisha alikuwa na feelings kwangu. Yeye mwenyewe pia alinifuata. Si mimi tu mwenyewe nilimfuata, alinifuata pia.
Si ni ulinifuata? Ulinifuata mimi, si ndio? Nini sina yenye huwezi nifuata?
Nilikufuata ndio, lakini ni wewe ulikuwa unajipendekeza, ni kama unajipendekeza kwangu. Sasa mwanamke mgani anakuja kwako amevaa kaskati kamefika hapa? Na hiyo time nilikuwa nimetoka job, nimekaa huko kwa msitu karibu mwezi mzima.
Mbona ulifall?
Kwani sina feeling?
So mwanamke yote mwenye amevaa skati hivyo unaendanga ukimfuata?
Hapana, unajua mwanaume anaenda na kitu anaona, sio nafuata, lakini yeye alikuwa amekuwa sana kwangu mpaka pia mimi nimeanza kuona attractive yake. Yeah, na vile unamuona pia ni mwanamke mrembo.
So ulimfuata juu ya venye alikuwa amevaa wewe, ukapendezwa na yeye.
Alikuwa amejiexpose.
How are we going to solve this issue? I see. Kwa nini usiende ulete pesa yenyewe? You were saying that you have 1 million. Kwa nini usilete hiyo pesa hapa to solve hiyo maneno yote once and for all?
Nimesema hiyo pesa simpatii. Na hiyo pesa nabaki nayo. First of all, I have 1.2 M and I'm not giving you anything.
Pesa yangu utanipea.
Sikupei hata ukuje tuongee sisi wote wawili to solve, to invest, tuongee venye tulikuwa tumeongea, tupange venye itakuwa.
Pesa yangu utanipatia.
Hakuna kitu hakuna kitu nakupatia.
Pesa yangu utanipatia. Hiyo pesa Hiyo ni jasho langu.
Na nimesema hivyo, hakuna kitu nakupatia.
Hiyo pesa uliichukua kiharamu, siwezi kuachia hiyo pesa. Pesa yangu utanipatia. La sivyo mimi mwenyewe nitajua vile nitafanya hiyo mambo. Nitakusukuma mbele. Pesa yangu
Esi nikuulize, you want to mean uko na 1.2 si 1 million tena?
Yeah, I have 1.2 na simpatii anything, ndio nimesema.
Are you forcing someone to be with you?
I'm not forcing. Alinifuata mimi na akaniambia ananipenda.
Na sasa yeye anakuambia umpatie pesa yake.
Hakuna kitu nampatia na hiyo pesa nimesema sikupatii. I have everything that you want and I'm done. I'm gone.
Pesa yangu utanipatia.
Chukua microphone yako basi. Sasa why are you forcing issues?
Ndio.
Sasa unaona kitu mlifanya? Unaona kitu mlifanya?
Mr. John, huo ndio mwenye ulichagua?
Si kumchagua ati nini kumchagua.
Kwani na date wezi? Eh?
Lakini huyu ndiye alimtuma. Huyu mwanamke angekuja kujipendekeza, mimi singepatana naye.
Wewe unafikiri ulifanya kitu mzuri?
Lakini ni huyu alimtuma. Ili waniibie pesa.
Lakini wewe pia nimeona ni kama unapenda watu wenye wanavaa tu skirt tufupi.
Si kupenda, lakini unajua labda hiyo ni weakness yangu. Juu hiyo time nilikuwa labda nilikuwa sijui vile juu mwanamke mwenye anakuwekea kitu kwa kinywaji mchele, kumaanisha hata ni labda alitumia dawa.
Lakini before ufikie mahali pa kuwekewa dawa, hiyo time umeacha wife yako kwa nyumba, si ndio?
Yeah.
Unaenda kupatana na bibi na another girl kwa alisema ni BNB.
Yeah.
Kwa ndo mlipatana.
Yeah.
Si unaona pia wewe uko na hatia?
Niko na hatia ndio, lakini hawakutumia njia mzuri. Mimi sikuwa najua hiyo kitu itaenda hivyo. Unaona? Na unajua mwanaume anaweza oa hata bibi wawili ama watatu, haina shida. Yeah. So as long as wanakaa vizuri, wanakula vizuri, shida ni nini? Si as long as na provide. Yeah, lakini sasa hao wanatumia njia ya kuniiba.
Mama Natasha, are you ready to accept another co-wife? Uko ready?
Si uko ready. Juu hadi alikuwa ananificha, hakuna kenye alikuwa ananiambia.
Na wewe si ulijua anachukua loan?
Mimi nilijua.
Na ukaona njia mzuri mtu ambaye Organizia akuibie.
Kwa nini? Ana organize waniibie.
Unajua, mi mama yangu alikuwa hosi na ingebidi. Juu nilikuwa nampigia simu anakata simu yangu.
So kwa ndio unaniibia? Si ungekuja unikalishe chini uniambie 1 2 3. Na hata hivyo mama yako si Mama yako si yako na baba yako.
Nakuulizanga.
Kwani mimi kwa nini nakulisha wewe tena nilishe kwenu?
Eh, sasa mimi nitarudi garage.
Nikikataa kulisha kwenu si lazima uniforce. Juu hata pia mimi niko na kwetu.
Fanya hivi mzee. John, baba nani unaitwa baba?
Yeah.
Natasha.
Natasha.
Natasha, fanya hivi. Jua mwanamke amesema anataka kukua na wewe. Get? Kitu chochote ni utahitaji usaidizi wote kutoka kwetu, unaweza tuambia. But for now, wewe mwenyewe ujue venye utaongea na huyo mwanamke. Na kitu ya kwanza, those two ladies, kama unataka pesa yako, hata huyu ako na hatia. Kwanza huyu ndio master plan, huyu ndio aliplan mambo yote. Unaona? Uchukue hatia yenye nafasi. Sababu mwanamke si amekiri hapa akasema ako na 1.2 million. If you want your money, fuata huyo mwanamke. Huyo mwanamke ako na pesa na hii kesi si kesi tunaweza kaa hapa chini tuanze kusolve. Unaona? Ukitaka ni tusaidiane. Nimesikia sijui unafanya kwa serikali, mimi sijui ni nini unafanyanga. Unaona? Pengine uko na more connections kutuliko. But the fact remains that your two ladies, your two wives, huyu na huyo mwanamke alikuwa amekaa pale.
Wote ni wakora na unafaa uitie polisi. That is all I can tell you. Suzy, mimi nimerudi garage.
Yes.
Tuongee. So mambo yako na mtu wako.
Mimi hii kesi nitaipeleka mbele wasiponipatia pesa yangu.
So sisi tunaweza kusaidia, tuko na our own police, DCI. Wewe utatuambia vile unataka we handle this case.
Mimi nataka pesa yangu na hiyo tu ndo naweza sema.
Should we involve the police ama?
Yeah. Itabidi. Juu sasa unasikia yule vile anaongea na kifua. Anaongea na kifua, hataki kurudisha pesa yangu, anasema arudishi. Na hakuna kitu inaonyesha ati nimemuoa. So mimi nataka pesa yangu, itabidi tupeleke hii maneno mbele, warudishe pesa yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show